Siku hii ya leo ya Wednesday inaonekana maandamano ikiwa kwa amani. Maandamano ya leo iko na amani, ya leo haina makelele mingi, haina matear gas ya naona hata opposition wamefika, kina Kalonzo Musyoka, kina Eugene Wamalwa, wote wamefika kuungana na wale waliopoteza familia yao ya wale wa maGen Z ambao waliaga dunia kwa maandamano wakipigania justice zao. Ndio hao pia wako leo. Wamefika tu kwa ajili ya kuwapa pole wazazi waliopoteza wanawa kama akina Rex Masai na wengine wengi, na kuwapa pole hadi wale wenye wako kwa mahospitalini wenye bado hawajapona bado ya ne, lakini lazima justice itendeke. Kwa hivyo wana opposition wanasema justice, huku wazazi wengine wakilia kwamba watoto wao waliabductiwa na bado hawajawachiliwa, so kwa hivyo wanaomba tafadhali watoto wao waachiliwe ndio wapate amani, walale na wakule vizuri, kwa sababu tangu watoto wao waabductiwe hawajawahi rudi nyumbani na hawajawahi onekana, wako na wasiwasi sana. Wanataka kujua ukweli kama wako uhai waseme, kama hawayuko uhai pia waseme ili wajue, kwa sababu hawakufika hapa hivi hata pengine wangeomboleza na hao wengine wenye wanajua kwamba watoto wao hawayuko na waliaga dunia. So hawa wamekuja wanataka justice ya watoto wao pia, kama vile inasemekana kwamba baba Albert Ojwang yeye alipata justice yake na akanyamaza na akatulia. So pia hao wazazi wengine wanataka kupata pia at least justice kama hiyo, unaona hivyo. Sasa ni wazazi hao wanasema pia inasemekana kuwa wengi wengi pia hawakufurahia kwa sababu baba ya Albert Ojwang ni yeye ndiye alifanya Gen Z wakaandamana na wengi wakaumia, wengine wakatupiwa tear gas, wengine wakapigwa marisasi. Lakini yeye alisema tena kuwa eti kijana wake yeye amebebwa kama mtoto wa William Ruto. Hapo ndio maGen Z wakakasirika tena na kusemekana kuwa aliwasaliti, umeona? So hiyo ndio mambo iko, hiyo ndio mambo ina trend kwa mitandao. So lakini leo ni maandamano ya amani, leo ni kuomboleza leo ya wale waliopoteza wapendwa wao. Leo ni kuweka maua, kila mzazi anakuja na kuweka maua pale inasemekana mtoto wake alipigiwa risasi ama pale mtoto wake ya hivyo. Sasa ndio iko huku hivi tao, hivyo ndio mambo vile iko sasa saa hizi.